Haya.
Yeah. Sasa mpaka hapo nadhani utakuwa ushanielewa ninachomaanisha hasa ninaposema kwamba kuna sehemu ambazo unatakiwa uzione hizi signal mbalimbali ambazo ni pattern za candle. Umeona? Na maana yangu ni kwamba kwenye masoko, let's say hili soko hili ni ranging market. Umeona, hiyo ni ranging. Na katika aina ya hili soko, kitu ambacho huwa kinatokea ni kwamba katika hili soko hili ambalo lina range, hili ndio tunasema kwamba buyer na seller wanakuwa wametoshana nguvu hili soko. Yaani bei ina trade katika level fulani ambayo inaeleweka. Umeona? Na hili soko sifa yake ni kwamba unaweza ukapata maeneo ambayo bei inapokuwa inatembea, inapoishia na inaporudi, inapoishia tena. Ndio sifa hili soko hili. Unaona, unaweza ukachora horizontal line kama namna hiyo na ukaweza ukalispot likawa lipo kwenye level fulani na kuonyesha kabisa. Umeona, tuassume kwamba hapo juu ni shilingi 5,000, hapa ni 5,000 na huku ni 2,000. Manake kitu ambacho linatuambia hili soko la ranging ni kwamba bei kama ikishuka chini inashuka hadi 2,000 inapanda. Manake ikipanda juu ikifika hadi 5,000 inashuka. Ndo hilo soko nilolichora hapo, hilo ndo linachotuambia hicho kitu. Ndo hilo soko linaloitwa ranging, ni kwamba bei inacheza kwenye level fulani, kwenye range fulani. Kila ikishuka ikifika 2,000 inapanda, na kila ikipanda ikifika 5,000 inashuka. Kwa nini? Hapo ndo unapotakiwa wewe kama trader ujiulize why. Kwa nini ikifika 2,000 inapanda na kwa nini ikifika 5,000 inashuka? Umeona? Sasa kitaalamu tunasema kwamba hapo kunakuwa kuna nini? Forces, kuna nguvu. Kila ikishuka ikifika hadi, kumbuka wanaoshusha bei ni seller. Seller ndo wanao drop bei ishuke chini. Umeona? Sasa kila seller akijitahidi wakifanya mambo yao ambao wanatakiwa wayafanye, hawa tuseme hao ndo seller ambao wanaishusha bei. Kwa kila seller wakiishusha bei ikifika 2,000 inapanda. Kila ikifika 2,000 inakuja inafanya nini? Inapanda. Sasa hapa unatakiwa ujiulize kwa nini ikifika 2,000 inapanda hapa? Why? Hapo jibu ni very very simple. Inapanda kwa sababu kuna watu wanaoipandisha hapo. Ikifika 2,000 maana yake hapo kuna buyer ambao wamekaa mkao wa kula wanaisubiri bei ifike 2,000 wabai ili wapate faida wanayoitaka, kwa sababu wanakuwa wamepiga hesabu zao. Na hao buyer tunaozungumzia hapa sio mimi na wewe, kama ninavyokuambia ni hao buyers wakubwa sana kwenye forex ambao ni mabenki makubwa pamoja na hedge funds pamoja na kampuni nyingine ambazo zinafanya investment kwenye mambo ya trading. Mbona hao ndo buyers ambao wana uwezo wa kumove price na wakasababisha chati ikapanda au chati ikashuka au chati ikawa ina range, kwa sababu wana capital kubwa. Umeona? Kwa hiyo kila ikifika 2,000 inapanda. Kwa nini? Kwa sababu ikifika hapo kwenye 2,000 maana yake ni kwamba kuna nguvu ya watu wanaosababisha ipande, na hao watu ni watu baya, wanunuzi wanaonunua, ambao ndo wakinunua kwa wingi bei inapanda. Maana yake wewe unapiga hesabu kwamba okay, kama hii bei ina range sasa hivi, maana yake unachotakiwa wewe kukitafsiri kichwani kwako. Hichi ninachokwambia mimi ni kitu cha ndani zaidi, yani unachotakiwa kukitafsiri wewe ili kuyaelewa haya masoko ujue yanakwambia nini. Kwa hiyo hicho ndo unachotakiwa kujua kwamba kama ikitokea umekutana na soko ambalo lina range namna hii, maana yake ni kwamba bei kila ikishuka ikifika level fulani inakataliwa katika hiyo level, na sio lazima iwe exactly kwamba imekaa imenyooka kwamba katika bei labda 2,000 kama hivi. Inaweza sometimes ukakuta imeishia 2,300, sometimes 2,100, 2,150, 2,320, inacheza katika hiyo level. Hiyo inaitwa level, na ndio maana levels waga tunazichora sometimes, tunazi highlight kabisa, tunaziwekea hichi kitu levels hivi. Umeona? Tunachoraga level namna hiyo. Hiyo maana yake ni kuonyesha kwamba ikigusa tu katika hii level, maana yake tayari tunaihesabu imegusa katika level, na sio mstari mmoja niliochora. Huu mstari nimeuchora ili kukutafsiria vizuri zaidi ili uweze kunielewa. Umeona? Kwa maana yangu ni kwamba unachotakiwa kukibeba wewe ni kwamba bei ikifika 2,000 kuna watu wanaoipandisha baya, na bei ikifika 5,000 wanaingia watu ambao wanakata, wana resist sasa bei isiendelee kupanda juu, ishuke chini, idrop chini. Umeona? Ndio maana unaona hapa imereact hivyo hivyo. Umeona? Let's say to clone hii 5,000, Manake tunaiona hapo bei imereact kwenye 5,000 tena. Umeona? Tena mara ya tatu bei imekuja kureact kwenye 5,000 hapa. Na huku chini the same same bei imereact kwenye 2,000 mara ya pili na imekuja kureact tena kwenye 2,000 mara ya tatu. Umeona? Sasa hapo ndo unapotakiwa wewe uelewe. Na haya mambo hutakiwi kabisa kuelewa juu juu. Lazima uelewe in deep ili usipate shida. Ukielewa juu juu hata huko mbele, hata ufundishwe mbinu gani la kutoka wapi, hata kufundishe mzungu, bado utapata shida kwa sababu hauwezi ukajenga nyumba ambayo ukaweka matofali ya bloku malumalu nini afu msingi wake chini uliweka mabox, inakuwa haiwezekani, hiyo nyumba itaanguka. Umeona? Sasa hapa maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba hili soko linalo range na kurudisha sasa kwenye vitu ambavyo tumetoka kuvistudy sasa hivi ambavyo ni hammer pamoja na mwenzake shooting star. Tunawaweka wapi hapa katika hii ranging market, soko ambalo lina range? Tunatakiwa tumuone wapi hammer na tunatakiwa tumuone wapi shooting star, ili watu wawe valid, ili wawe na thamani na kile wanachokitafsiri au kile ambacho wanatakiwa wakitafsiri kweli kilete maana kwenye chati. Umeona? Kwa sababu kazi yetu sisi kama nilivyokuambia ni ku execute order, na unaweza uka execute order ukafanya perfect kila kitu na bado bei isiende upande wako. Hilo sio tatizo. Wewe kazi yako ni ku execute order, yaani hiyo ndo kazi yako, umeelewa? Kwa hiyo as more as una execute order sawa sawa na kwa kufuata principles za trading, manake utajikuta tu idadi ya trade nyingi una win na trade chache sana ndio utakuwa unakosa. Lakini usipofuata principle, manake tayari wewe utakuwa ni mtu ambaye una predict. Unaona? Kwa hiyo hapa sasa ninachotaka tukibebe ni kwamba nimekwambia ujiulize mwenyewe ni wapi ambapo ukiona kipi kitakuwa valid. Sasa tunakuja tuna hammer. No, sorry. Tuseme hammer alafu tuna shooting star. Na hammer na shooting star. Umeona? Sasa hivi vitu viwili shooting star, ngoja tumpe rangi hiyo. Hivi vitu viwili katika hili soko ambalo lina range, wala usiumize kichwa. Umeona? Ndio maana nimekufundisha kwamba bei ikishushwa hapa, bei si ndio inaanza safari hapa. Yani weke cycle. Bei ilianza safari hapa katika huu mchoro niliochora mimi, nachukulia kwamba bei ilianzia hapa, labda imepanda hadi hapo, buyer ameipandisha hadi hapo, imepanda hadi hapo. Hapa sasa ndo tunaanza sasa kuanza kuangalia michezo hiyo ya kushuka na kupanda ya buyer na seller, kwa sababu hii ni movement moja, lakini kutokea hapa sasa ndo tunapata movement ya pili na ya tatu na kuendelea. Kwa hiyo hapa ndo tuna track sasa movement. Hapa seller wameishusha, hapa tunahesabu seller wameishusha price kwenye 5,000. Seller wameishusha price kwenye 5,000, imeshuka hadi 2,000. Umeona? Hapa kwenye 2,000 tena, ambapo mwanzo ndo ilipandia hapa kwenye 2,000 hapa tulipochora hii cycle yetu, tunakuja kuona kwamba hapa tena imekuja kwenye 2,000 pale pale, buyer wamekuwa interested na hiyo bei au wamevutiwa na hiyo bei, wamebuy tena kwa 2,000 na wamesababisha price imepanda tena kufika hadi 5,000. Umeona? Lakini ilipofika 5,000 huko, hawa na wenyewe seller na wenyewe wapo. Ngoja seller tuwawekee alama gani? Tuwekee down arrow. Na wenyewe wana sell katika hiyo level hiyo hiyo. Tuseme hapo. Umeona? Sasa hapo maana yake ni kwamba kama buyer hapa, buyer wamebuy kwenye 2,000, wanasababisha bei imepanda, imefika juu 5,000 tena seller wamesell, wameishusha. Maana yake tunavyozitafsiri hammer pamoja na shooting star, moja kwa moja hammer, kwa sababu hammer ndo, kumbuka hammer imebeba ujumbe gani? Umeona? Hammer amebeba ujumbe kwamba sisi ni buyer, sisi ni buyer ambao tumekataa bei isiendelee kushuka chini. Ndo hammer. Ndo hammer, ndo maana hammer imejitengeneza, imejiformulate hammer ni kwa sababu ya seller wali drop bei ikaenda hadi chini kule ikaweka alama ikapanda juu, na walioipandisha ni buyer, manake buyer alikataa seller walivyoishusha chini zaidi. Umeona? Kwa hiyo hammer lazima akutwe kwenye downtrend huku chini, ili kwa sababu kumbuka hili soko kulipredict kwake likiwa lina play hili soko kulitrade kwake ni kulifuata kama lilivyo. Kama unaona bei ina play hivi, manake wewe ni kubuy katika hizi level za chini Na kusell bei ikifika hizi level za juu. Ukishalifanyia analysis soko na ukaliona limekaa ranging kama ranging ambao nimekuelekeza inavyokuwa, kulitrade kwake ni kununua bei ya chini na kuuza bei ya juu. Simple, wala hutaki complicate. Ndio tunavyo trade ranging. Maana nikikuta mimi hii ninachokifanya bei naisubiri, kama bei ndio ipo hapa sasa hivi, ilipofika hapa ni sehemu yangu mimi ya kubuy. Hii ni entry tayari. Umeona hapo ilipo ni entry. Umeona, na huku juu inakuwa exit, nitatoka ikifika hapa juu, na nikitoka hapa ikifika hapa juu, nikiona bei inageuza, candle tu moja imeanza kugeuza, manake nitaingia kwenye entry nyingine tena ya kusell. Kwa sababu nini? Nafata hichi kitu kilichotokea hapa ambacho ni nini? Ni ranging market, ni soko ambalo lina range. Umeona, na soko kama lina range lina range, na soko kama lina trend lina trend. Umeona, na soko kama lipo kwenye choppy waga halikai muda mrefu sana kwenye choppy, lakini soko mara nyingi linakaa muda mrefu kwenye ranging, linakaa muda mrefu kwenye trending. Umeona, na tunakuwa tunajua kabisa, kwa sababu ukishaenda deep, ukishakuja deep, utajua wewe mwenyewe, utakuwa unajua kwamba kuna wakati hata kwa siku, katika siku kuna wakati ambao soko lina trend na kuna wakati ambao soko linakuwa hali trend, lina range. Umeona, kwa kutrade ni mahesabu makali na ni hesabu kubwa. Umeona, kwa mfano kwa sababu tuna trade kwenye zile session, kuna session zinakuwa open, kuna session kama nne ambazo zinafunguliwa na kufungwa ndani ya siku moja ambao soko la forex linakuwa lipo on. Sasa katika hizo session tuna session ambazo zimechangamka na tuna session ambazo zinakuwa zimepoa. Ninapozungumza kuchangamka na kupoa, maana yake ni ile engagement ya trader kuwa wengi sokoni na kufanya exchange ya pesa, au engagement ya trader kuwa ndogo sokoni na exchange ya pesa, mzunguko ule wa kufanya exchange sokoni unakuwa mdogo. Umeona? Kwa mfano tuna session kama London session na New York session. Hizo ni session ambazo ndo huwa zinakuwa na volume kubwa sana. Trader wengi wanakuwa wapo sokoni, wapo active na wanakuwa wanauza na kununua. Pair kama GBP, USD zinakuwa ziko active traded sokoni mida hiyo. London na New York session. Umeona, kuanzia mida kama ya saa 5 hivi, mida ya Kitanzania, ndo soko la London linakuwa open, soko la New York linafunguliwa mida kama ya saa 10 hivi mida ya Kitanzania. Umeona? Sasa hizo session ndo zinakuwa na hizo session zikiwa zipo on, session ya London na New York ndo tunapata trending. Unanielewa vizuri? Ndo tunapata trending. Either bei inaweza ikawa ina trending kuelekea downtrend, sio lazima, yani nakupa tu tabia kwamba zina tabia, hizo sessions zina tabia zake. Umeona? Na kuna namna ambayo wewe mwenyewe utajua jinsi ya session zinavyoenda na tabia zake, kwa sababu ukishachukua tu masaa mengi sokoni utajua. Umeona? Kwa hiyo kinachokuwa kinaendelea ni kwamba soko kama hili ambalo lina range, maana yake ni kwamba kulitrade kwake wewe ni kununua bei ya chini na kuuza bei ya juu, kununua bei ya chini na kuuza bei ya juu, kwa sababu mpaka soko lina range, maanake tayari tunajua bei ya chini na bei ya juu. Na kwa hiyo kesi yetu bei ya chini ni 2000, bei ya juu ni 5000. Kwa hiyo tunatakiwa tununue bei ya chini, tununue kwenye 2000 tuuze kwenye 5000. Sijui kama una make sense hapo, unanielewa vizuri. Ndio hiyo ndio principle ya kulitrade ili soko la namna hii. Na hapa hapa tunaongezea tena kitu kingine kwamba wale tuliowasoma juzi sasa wote na wenyewe wanaingia, unaweza ukawakuta ni signal ambazo unaweza ukaziona katika hili soko hapa. Umeelewa? Zile ni signal ambazo zile signal unaweza ukaziona kwa maana kwamba kwa mfano shooting star pia hapa kwenye hammer na shooting star, si umenielewa? Shooting star anakaa juu, lazima tumuone juu huku ndo analeta maana, kwa sababu juu huku ndo bei inapoenda kubadilisha direction, inaanza kurudi chini. Kwa hiyo kubadilisha direction na kurudi chini, maana yake hao ni seller wanaishusha bei. Kwa hiyo ili niamini kwamba kweli seller, kwa sababu kuna sometime bei inaweza ikapasua ikatembea ikaendelea, bado wanakuwa na nguvu zao wanaipeleka. Kwa hiyo sio kwamba unatakiwa ukalili kwamba kila ikifika hapa, sijui ukiona swing point moja mbili tayari ujue bei ita drop kama namna hii. Sometimes yoga inapasua inatembea. Umeona? Sasa hapa maana yake ni nini? Kuna viashiria ambavyo ndo lazima uvione hapa katika haya maeneo, ndo huwaga tunavisubiri, japokuwa tayari tunajua hili soko lina range na bei inacheza katika level fulani, lakini bado sina haki ya kuingia kwenye hii trade. Kwa sababu nini? Kwa sababu ni kitu kimoja tu ndo kimeniambia hicho kitu, bado sijajumlisha na mbinu mbili tatu ambazo zote ziniambia jambo moja. Kwa hapa juu nikishaona hii swing ya kwanza imetokea, seller wameishusha, na tena swing ya pili imetokea, seller wameishusha bei. Hii swing ya tatu nikiwa nataka kuingia kwenye entry, nitatafuta uthibitisho au mbinu nyingine ya pili ambayo itanipa nguvu zaidi ya mimi kuamini hicho kitu ninachokiamini au matokeo ninayotaka yatokee sokoni. Umeona, na hapo ndipo inapokuja sasa swala la kufanya nini?
Hapo ndipo inakuja swala la kuchanganya mbinu ya pili, na hiyo tunaita confluence, kwamba mbinu mbili zote zinakwambia, au mbinu tatu au nne zote zinakwambia jambo moja, kwamba hii inashuka au hii inapanda, japokuwa sio lazima ishuke au ipande, na sio lazima utakachokiona kwenye analysis yako wewe basi kiende kikatokee sokoni, kwa sababu soko linaendeshwa kwa forces za demand na supply, na forces za demand na supply zinabadilika muda wowote ule, anytime zinaweza zikabadilika kulingana na sentiment zilizopo sokoni na kulingana na mtazamo, kulingana na mambo tu ya kidunia yanayoendelea. Hata vita inaweza katokea ghafla ikabadilisha sentiment, watu wakaamua kuuza au kununua kitu fulani au currency fulani au stock fulani, unaona. Kwa hiyo hakuna anayejua kwamba soko litafanya nini baada ya sekunde moja tu, hakuna anayejua. Ni soko lenyewe ndo linajua, na kutokana na forces za demand na supply. Yaani hapo tukizungumzia demand na supply, moja kwa moja tunamgusa mnunuzi na mtu anayeuza, mtu anayenunua na mtu anayeuza, buyer na seller, bullish na bearish. Umeona, hao ndo wanaosababisha bei ipande na bei ishuke na bei range na bei ifanye chochote inachofanya bei. Umeona, ni hao watu buyer na seller, na hao watu wanafanya hivyo kwa kuweka kwa hizo forces za demand na supply. Demand maana yake ni uhitaji. Wakiwa na uhitaji na hela fulani watainunua na itapanda thamani tu. Hata leo hii ikitokea watu wawe wanahitaji Tanzanian shilling, itapanda thamani tu bro. Utashangaa dola moja ni sawasawa na Tanzanian shilling moja. Si unanielewa? Ni kwa sababu ya demand. Kama ikitokea demand ya T shilling ikiwa kubwa, sasa unasababishaje watu waihitaji? Kwa sababu demand ni uhitaji, kuhitaji kitu. Unawasababishaje watu waidemand hela ya Tanzania? Kwa nini watu waitake hela ya Tanzania? Umeona, hapo ndo swala na mchongo mzima ulipo na mtihani wake ulipo. Umeona, lakini demand ndio inayosababisha na supply. Supply ni usambazaji sasa wa bidhaa fulani, kwamba bidhaa inapatikana kwa wingi, inasambazwa kwa wingi, maana yake wanaouza ni wengi, maana yake lazima tu itashuka bei, lazima tu itashuka, sababu si wanaouza ni wengi na wanunuzi ni wanaonunua ni wachache, na wale wanaouza wapo wengi, na lazima competition wataishusha tu bei, kama ambavyo buyer walivyokuwa wengi wanaonunua, competition yao ndio ikasababisha bei ikashuti ikapanda. Umeona? Kwa hiyo hapa sasa nasema kwamba shooting star ukimkuta kwenye hii soko lina range, shooting star ukimkuta juu anakuwa valid. Yani ninavyosema anakuwa valid, maana yake sio uingie uanze kusell hapo kwa sababu tu umemuona shooting star. No, maana yake ni kwamba unakaa vizuri. Yani hapo maana yake ukimwona shooting star unatakiwa ukae tayari, ujue kabisa kwamba mbinu ya kwanza imeniambia kwamba nimemwona shooting star, na huyo mpaka afunge shooting star unatakiwa kumuona hapo ni awe amekamilika. Umeona, ndo hapo tunasema kwamba okay, bei inaonekana inatupa direction kwamba inataka kuelekea chini, na hapo ndo tutajumlisha na mbinu nyingine, lakini sio kwamba tunaingia kwenye entry hapo hapo, tunajumlisha na mbinu nyingine ambazo tutazisoma mbele kidogo. Kuna mbinu nyingi tu ambazo ndo kama hizo unaweza kuwa nakutajia demand and supply, sijui support and resistance. Kuna mbinu nyinginezo nyingi sana technical na fundamental ambazo tutaenda kuzichambua siku chache zijazo. Umeona, lakini pia hapa hapa ukijuu kwenye soko ambalo lina range, ukimkuta bearish engulfing, bearish engulfing, umeona, ndo kama vile nilivyokuambia, na yeye anakuwa valid hapa. Ukikuta hizo formation ya hizo candlestick hapo, unakuwa makini na unatoa macho, unajua kabisa kwamba mtego unaonekana kama unataka kukaa vizuri, umeona. Lakini pia ukimkuta evening star, na yeye ndo mahala pake hapo. Ukimkuta kwenye hii soko ambalo lina range, ukimkuta huku juu, basi anakupa sign wewe, kwa sababu sio kwamba nimekwambia kwamba kwenye soko ambalo lina range wewe unanunua bei inapokuwa ya chini na unauza bei inapokuwa ya juu hapo. Sasa sio tu kwamba unanunua bei ya chini na unauza bei ya juu, ndio nakupa mitego yake hiyo. Haununui tu kifarafara, unanunua na kuuza kwa akili na kwa kutumia mbinu ambazo ndo kama hizi. Umeona, ndo hivi vitu unavyotakiwa kuviona. Japokuwa ndio soko linakwambia kwamba likifika sehemu fulani linaweza likageuza direction, maanake lazima na wewe ile kugeuza kwake soko direction, lazima uhakikishe unaona vitu ambavyo unatakiwa kuviona, ambavyo hivyo ndio vitakuthibitishia wewe kwamba direction inaenda kubadilika. Usipowaona hawa katika hizi level, basi unatakiwa uwe patient, kwa sababu anytime unaweza ukashangaa bei ikarudi ikashuti kuelekea huko. Umeona? Na sometimes unaweza ukawaona hawa na bado bei ikaja ikabadilishia mwendo katikati. Kwa hiyo all in all, risk management Ni kitu cha msingi sana jinsi ya kumanage risk. Nitakufundisha namna jinsi ya kumanage risk na kuhakikisha kwamba sokoni hautoki na hasara. Mbona hata kama haujapata faida, lakini hasara ni kitu ambacho kinazuilika na unatakiwa ujue jinsi ya kuzuia hasara na jinsi ya kupunguza hasara sokoni ili usipate hasara. Umeona? Lakini huku downtrend tunatakiwa tumuone hammer na vile vile, yani wape color yao. Vile vile huku downtrend tukimkuta mtu kama Morning Star ndo mahala pake. Morning Star. Lakini vile vile tukimkuta bullish engulfing ndo mahala pake huyu mtu, na hammer mwenyewe naye ndo mahala pake pia, ndo sehemu zao ambazo tunatakiwa tuwakute huku kwenye downtrend, ndo anakuwa valid, na hapo ndo sasa tunasema kwamba okay, mtego wangu unaonekana unaenda kukamilika, niongeze mbinu nyingine ambayo italipua sasa mtego wote ili nipate matokeo yanayoeleweka. Kwa hiyo hizo ndo sehemu, hizo pattern tulizozisoma so far, sehemu ambazo unatakiwa uzione ili ziwe valid, ili kile nilichokuelekeza kiwe na maana ile ile. Ngoja ni mute, naona kuna mtu kwake kuna kelele. Hapo tutakuwa sawa sawa sasa. Kama unapata shida unisikii, basi utaandika hapo message hapo hapo kwenye Zoom juu kuna sehemu ya comments, andika hapo, mimi nitaiona hapa chapo, tutajua tuna solve namna gani. Hizo ndo sehemu ambazo hizi candle, evening star tumesoma, bearish engulfing tumesoma, shooting star tumesoma. Hizo candle zote kwenye hili soko ambalo lina range unatakiwa uzikute kwenye uptrend, ndo zina make sense, ndo zinakuwa valid na zinakuwa na maana, na tunakuwa makini kufuatilia kujua kwamba nini kinachoenda kutokea, tukijumlisha na mbinu nyingine ambayo tutaisoma siku chache zijazo. Na kwenye soko hili ambalo lina range, naomba niandike ranging hapa maana tusijisahau. Hii ni ranging markets, masoko ambayo yanakuwa yana range. Yeah. Kwa hiyo katika hili soko namna unavyotakiwa kuliapproach ndo namna hii. Tunanunua ndio bei ya chini, tunauza bei ya juu, lakini hatununui bila mpango kazi, hatununui bila mbinu. Mbinu tulionayo ni kwamba ni mbinu ya kutafuta katika hizi level, tukishazispot, tukishazichora hizi levels, tunatafuta kuona kwamba pattern zinazojitengeneza kwenye hizo level ni pattern za aina gani, candlestick pattern. Na ndio maana hiyo ndio maana ya kusoma somo la candlestick pattern. Na hizi zipo nyingi kweli kweli pattern, bado hizi ni chache sana, hizi sita sijui ni chache mno, bado tutaziendea nyingi zaidi. Umeona? Kwa hiyo unaangalia kwamba okay, ni pattern gani inayojionyesha hapo, ni pattern ya aina gani inayotokea muda huu. Umeona? Hiyo itakusaidia wewe kuweza kujua kwa okay, kama inatokea shooting star, unajua shooting star maana yake ni nini, logic yake ni nini. Unajua kabisa hawa ni buyer ambao walishaipandisha bei, umeona, lakini wanatokea seller wanakuja kwa nguvu sana, wanakuja wanaanza kuidrop bei na wanaonekana wamemzidi buyer kwa muda huu ambao hiyo candle inakuwa ina run bado inazunguka. Kumbuka hichi ni kitu ambacho kinatakiwa kitokee wakati ambao candle bado imefungua na kufunga, ndo tupate hicho kiashiria. Lakini candle ikiwa bado ina run kama hapa ninavyokuambia, lazima tumuone evening star au shooting star, tumuone katika haya maeneo. Kama hii candle ndo tuseme ndo hapo sasa bei imefika inataka kureact, na hii candle ni candle ya shooting star, lakini bado ina run, yani bado ina run kama ambavyo inakuwa ina run, muda wake haujafika, time frame yake haijafika ya hii candle kumalizika, hapo tutaisubiri hiyo, bado itakuwa sio valid. Inakuwa valid pale inapofunga kabisa. Umeona, kama ni dakika 5 umeweka time frame, make sure dakika 5 zimeisha, candle imefunga afu imefunga bearish, hiyo ndo tunaihesabu kwamba ni signal. Lakini dakika 5 zikimalizika, kwa sababu kuna uwezekano kama bado haijafunga, kuna uwezekano ikafunga ikiwa bullish ambayo inakuwa haina maana hapo. Umeona, kuna uwezekano kwa sababu ni buyer na seller wapo active muda wote 24/7, wapo sokoni wanauza na kununua. Kwa hiyo nothing guaranteed, yani muda wote anything can change, kwa sababu hapo kama ikitokea inaweza katokea seller wamesell, lakini muda huo kabla candle haijamaliza, kabla muda haujafika, buyer wakaingia kwa wakaliattack soko kwa nguvu sana, wakaweka force kubwa na wakapush bei, ukajikuta hii candle inabadilika inakuwa bullish. Umeona? Sasa kama wewe ulishaingia tayari, signal haijakamilika bado, candle haijafunga kukujulisha kwamba hii ni bearish, wewe tayari umesha sell. Ndio hizo pupa na haraka tunazosema.
Maana yake ni kwamba wewe mwenyewe unajiingiza kwenye shimo lako wewe mwenyewe. Umeona, kwa sababu muda wote inaweza kama hivyo ninavyokuambia, buyer akaingia kwa nguvu na candle hii ikabadilisha uelekeo ikaanza kupanda juu na ikawa sio bearish tena, ikawa sio bearish engulfing, ikawa ni kitu kingine tofauti. Kwa hiyo ni lazima hizi zote pattern ninazozisema, ndio maana mpaka zinaitwa candlestick pattern, ni kwamba zimeshafunga, ni uione iwe zimeshamaliza hadi hizo zote hizo morning stars sijui zinakuwa zipo tatu, evening stars zinakuwa tatu, ni zote tatu zifunge, sio eti umeziona candle mbili zimekaa mkao kama wa morning star, alafu ile candle ya tatu ya mwisho haijamaliza kufunga, wewe tayari umekimbilia umeenda umebuy. Hilo ni tatizo lako, mimi sijakufundisha hivyo, umeona. Lakini hivyo ndo jinsi ninavyokuelekeza namna jinsi unavyotakiwa kuapproach hili soko. Hili ni soko moja tu ambalo ni soko la ranging market, na namna yake ndo hiyo, na namna jinsi ya kulistudy na kulielewa linasema nini. Sasa hapa hapa tunasema tena kwenye hizi level nilizokuchorea, huu mstari nilizokuchorea. Umeona kuna majina mengine ambayo tutaenda deep, hiyo ni topic kabisa ambayo tutaenda kuisoma, lakini nakugusia tu kwa leo kwamba hapa hii ndo tunaiita support level. Tuna support level hiyo inageuka inakuwa level huku chini. Huu mstari huu hapa, huu ni support level, na huu mstari niliochora huku juu, huu kitaalamu tunauita resistance level. Sio maneno mageni, najua utakuwa ushayasikia kwenye trading, yanatamkwa sana. Hii ndo resistance level. Umeona, na logic yake ni ile ile tu. Umeona, kama nilivyokuwa nakwambia kwamba shilingi 2000 hapa ndo buyer wana react kwenye 2000. Kila bei ikifika 2000 buyer wana buy kwa wingi. Umeona, bei inapanda. Kila bei ikifika 5000 seller wana sell kwa wingi, bei inashuka. Sasa wanavyotengeneza hizo movement, si wanaacha alama zile sehemu ambazo wanakuwa kwenye 5000 na kwenye 2000 ambapo ndo bei inapobadilisha kona, inapo change direction, hizo ndo sehemu ya chini bei itakapobadilishia sehemu chini, maana yake ndo hiyo sehemu ya chini tunaiita support level, level ya support level. Na bei itakapobadilishia nafasi juu au bei itakapobadilisha direction huku upande wa juu ndo inaitwa resistance level. Resistance level, support level, resistance level. Always support itakuwa chini na always resistance itakuwa juu. Always ukiwa umechora ranging market, ukiwa umechora ranging market na ukiwa umelipata soko ambalo lina range, always support level itakuwa chini na resistance level inakuwa chini. Na sheria yake ni very very simple. Tuna buy kwenye support level, tunanunua kwenye level ya support na tunauza kwenye level ya resistance. Kwenye resistance level tunatakiwa tu sell, tuuze, na kwenye support level tunatakiwa tu buy. Lakini hizi ni level ambazo unatakiwa uzichore na uhakikishe kwamba sheria yake imetimia. Sio tu unaichora tu level tu unachora. Unatakiwa uichore level ambayo kweli uone hizi swing point. Ngoja niweke hizi duara. Level inatakiwa lazima iconnect hizo swing, hizi cycle unazoziweka hizi. Lazima upate hizi tunaziita swing point kitaalamu. Lazima upate hizi swing points zaidi ya mbili ili level iwe level, lazima upate swing point zaidi ya mbili juu na chini, na unaweza kuona hapo nilipochora tumepata hizo levels hizi. Unaona, hizi ndo level zinazo, oh, running time. Hizi ndo level ambazo tunazokuwa tunazi connect, na tukizipata hizi level zikiwa zaidi ya mbili tayari hiyo level inakuwa ina sifa ya kuwa level, lakini sasa lazima tuzipate juu na chini. Umeona, ndo soko litakamilika kuwa kwamba ni soko ambalo tunalisema ranging market. Lakini kama ikiwa ime juu huku haijatupa mfumo ambao unaoeleweka, hii sio ranging, hii nilioiweka sasa hivi, hiyo haiwezi kuwa ranging. Ranging ni lazima bei itembee, bei iwe na range kama jina linavyosema ranging, bei lazima iwe na range katika bei fulani ambayo lazima iwe inashuka bei ya chini, inapanda bei ya juu, na ikishuka inashuka hadi bei ile ile ya chini iliyoishia mwanzo, na ikipanda juu inapanda hadi bei ile ile ya juu iliyoishia mwanzo. Umeona, iende hivyo back and forth, lakini icheze katika hizo hizo level. Inaweza isiwe exactly kwamba kwenye 2000 kabisa, lakini at least ikishuka chini ifike hadi kwenye 2300 au 1900. Umeona, hizo ndo level tunazozisema. Lakini ikiwa hiyo kama nilotoka kuiweka hapo, hiyo sio ranging. This is ranging. Hii ndo ranging inayozungumza. Umeona? Kwa Kwa hiyo sasa hapa tunasema kwamba vipi? Tunasema support level ndio sehemu ambayo tuna buy, kama ambavyo nilikwambia kwamba bei ikishuka ikifika bei ya chini huku, tukikutana na hammer, tukikutana na morning star, tukikutana na bullish engulfing, hizo zinakuwa ni signals zinazotuashiria sisi kwamba buyer wameingia sokoni. Yaani hizi zinatuonyesha kwamba uwepo wa buyer wameshakuja. Kwa hiyo mnawafuata au mnabaki mkikataa? Kama tunawafuata, maana yake ndo tuna buy na sisi ili kuwafuata buyer tuende nao. Umeona? Kwa hiyo tunaichukulia hiyo kama signal. Sasa nikiwa nimesha kuambia hapo kwamba kuna support level pamoja na resistance level, weka kwenye mind yako kwamba support level na resistance level ni topic inayojitegemea ambayo siku mbili tatu zijazo tutaenda kuingia deep deep kabisa, tutaenda kuichambua kwa sababu ni pana sana. Hapa leo nimekugusia tu, ila ni topic ambayo inajitegemea pana sana na ni mbinu moja kati ya mbinu bora sana ambayo tunatumia almost every day. Hakuna trader asiotumia hii mbinu ya support and resistance. Ni mbinu ambayo inatumika muda wote masokoni kwa sababu most of the time tunaangalia support level na resistance level na tunaziona, lakini hatuzitumii zikiwa peke yake, tunajumlisha na mbinu nyinginezo ambazo zinatupatia confluence ambayo inatupeleka sokoni na inatufanya tuchukue maamuzi ya kununua, place order kubuy au place order kusell. Umeona? Haya, nadhani hapo nitakuwa nimeeleweka kwenye hichi kipengele cha jinsi ya kulitrade soko la ranging market kwa kutumia hizi candlestick pattern ambazo tumeshazisoma so far, namna jinsi uzione wapi, kwa sababu tuliona kule kwamba bullish engulfing uione wapi kwenye juzi ulivyosoma. Umeona? Sasa leo tumekuja kuongeza hizi pattern mbili ambazo ni shooting star na mwenzake hammer, na wenyewe tumeona kwamba tuwaone wapi ili wawe valid, ili wawe na maana na wawe wanamaanisha kile kile kitu ambacho sisi tunakimaanisha. Nadhani hapo nitakuwa nimeeleweka. Nataka nizungumzie na hii hapa pattern nyingine moja ambayo muhimu sana tusiidharau, huwaga mara nyingi tunaipotezea, lakini sio ya kuipotezea. Tuseme hii hapa, hii ni pattern moja very very simple hii. Yeah, hiyo inaitwa doji, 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 doji. Inaitwa doji hii pattern. Ya, ngoja niongezee. Doji candle pattern. Hii doji bwana, maana yake kama unavyoiona inakuwa hivi hivi, na utaikuta sana kwenye masoko na imebeba ujumbe mkubwa sana ambao lazima ujue wewe kama trader. Usipojua maana yake utashindwa kucommunicate na lile soko. Hii inatuambia kwamba bei ya kununulia, bei ya kufungia ndio ile ile bei ya kufungulia. Bei ya kufungia ndio ile ile bei ya kufungulia. Nadhani unaelewa kabisa kwamba nilikwambia siku ile tunavyosoma zile candle, nikakwambia kwamba mpaka tunapata candlestick ya bullish ambayo inamaanisha hawa ni buyer, mpaka tunaipata ile candlestick, maana yake ni kwamba ilianza na bei ya kufungulia open price, ikaja ikamaliza na bei ya kufungia closing price. Lakini pia nilikwambia kwamba mpaka tunaipata ile candlestick ya bearish ni kwa sababu inaanza huku chini, huku inaanza na bei ya kuclose, ya kufungia, alafu kule juu inamaliza na bei ya open price. Yenyewe inaenda vice versa, kinyume. Ndio maana inakuwa yenyewe inakuwa bearish. Umeona? Sasa bullish na bearish. Bullish ndo huyo ambaye anaanza na open anamaliza na close, na bearish ndo huyo ambaye anaanza na close anamaliza na open. Sasa doji maana yake ni kwamba close na open ni sawa sawa. Hakuna unaanza na close unamaliza na open, au unaanza na open unamaliza na close. Doji maana yake close is equal to open. Open price is equal to closing price. Closing price is equal to opening price. Bei ya kufungulia ndo ile ile bei ya kufungia. Nadhani hapo nitakuwa nime make sense. Hiyo ndio inatokea doji, na doji maana yake hii kimsingi kitaalamu ni kwamba inatuambia, ngoja nikuandikie hapo open, maana hivi vitu muhimu sana. Open price ni sawa sawa na closing, tuseme tu close price. Open price ni sawa sawa na close price. Ndio hii hapa tunapata Ngoja tuweke namna hiyo, tuipe color hiyo. Open price, yeah, tuweke hapo au hapa, yeah, ita make sense vizuri hiyo sehemu. Umeona hapo, manake bei ya kufungulia ndo sasa na bei ya kufungia. Manake hii candlestick hii doji, manake doji sio bullish. Manake unavyotakiwa kutafsiri, yani mpaka muda huu ninavyokuelezea ama maelezo, unatakiwa kichwani kwako ujue kabisa kwamba doji sio bullish, which means kwamba doji ni candle ambayo inatuambia kwamba haijatekwa na buyer kwa sababu sio bullish, na vile vile doji sio bearish, which means haijatekwa na seller kwa sababu sio bearish. Kwa hiyo doji sio bullish na wala sio bearish. Sasa ni nini kama doji sio bullish wala sio bearish? Ni candle ambayo inatuambia kwamba soko halijalalia kwa buyer wala halijalalia kwa seller. Sasa doji ni nini? Doji sasa ndio hiyo kwamba ni candlestick ambayo bei ya ku open ndio ile ile bei ya ku close, na ni candlestick ambayo ikitokea sokoni inaashiria logic yake iliyoibeba inatuashiria sisi kwamba indecision in the market, hakuna mwenye maamuzi sokoni. Ili neno likumbuke sana, indecision. Indecision in the market. Hiyo ndo maana ya bei ya ku close ndo ile ile bei ya ku open. Bei open price ni sawa na closing price, kwa sababu hakuna mwenye maamuzi sokoni. Umeona, inatokea bullish candle pale ambapo buyer wanakuwa wameamua kweli kununua kwa wingi na kuwazidi seller, na inatokea bearish candle pale ambapo seller wanakuwa wameamua kwa kweli kweli kwa wingi kuuza kwa wingi sokoni na kuwazidi buyer. Lakini doji inatokea, manake tunaona kabisa kwamba okay, hakuna ambaye ameliteka soko muda huu, sio buyer ambaye yupo kwenye control ya market na sio seller ambaye yupo kwenye control ya market. Hiyo ndo candlestick, hiyo candle ndio inachotuambia hicho kitu. Na hiyo candle hiyo ukitaka kuielewa deeper zaidi inachoongea au logic yake deeper zaidi, ndo sawa sawa na yale mambo ambayo nilikuwa nasema nilikuwa nakwambia pale kwenye aina za masoko. Tuna aina za masoko matatu. Tuna trending, ranging, alafu tuna choppy. Nakwambia trending ni soko ambalo tunalitrade na ndo soko ambalo tunalotengeneza hela, kwa sababu ndo soko ambalo lina trend na sisi tunataka movement, kupanda au kushuka kwa bei ili tutengeneze pesa. Ranging ni soko pia ambalo tunalitrade na linatutengenezea pesa. Lakini nilikwambia kwamba choppy hatulitrade, ila haimaanishi kwamba hatulistudy, kwa sababu kustudy ni kitu kingine na kutrade ni kitu kingine. Tunalistudy ili tujue linatuletea nini mbeleni, nini kitakachofuata. Lakini hatulitrade kwa sababu ni soko ambalo halitabiriki, halieleweki na linakuwa halijulikani. Sasa hili soko la choppy nilokuambia, soko zima ukilikuta limekaa la choppy, maana yake linamaanisha indecision in the market, kwamba mpaka linatokea hiyo choppy, soko la choppy linajitokeza, maana yake hakuna mwenye maamuzi sokoni, sio buyer wala sio seller. Choppy. Sasa soko la choppy kitu linachokiashiria ndo hicho hicho hii pattern ya doji inachokiashiria, ndo kitu kile kile. Doji ndo kitu kile kile anachokiongelea.